Mtazamaji, niko hapa Kigamboni Kisota huku kumtembelea mama huyu ambaye kwa hapa Dar es Salaam ni mgeni na amekuja kwa sababu ya matatizo. Tatizo lake kubwa ni mguu wake una kidonda kikubwa ambacho ni kansa stage ya 4 ambayo sasa hivi inamtesa. Yaweza kuwa ikawa changamoto kwenye kulala, changamoto kwenye kufanya kila kitu kwa sababu ya hili tatizo kubwa ambalo linamtesa. Yupo hapa, ametoka Arusha. Tutakwenda kuzungumza naye hatua kwa hatua tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukamsaidia, na labda niwaweke sawa ni kwamba huyu mpaka kufika Dar es Salaam hapa, maana yake alipopatoka huko ni pagumu, mazingira yake ni magumu, hana msaada wa aina yeyote. Amekuja hapa kwa sababu anaamini kwamba sisi tutamsaidia aweze kwenda hospitali ya Muhimbili akafanyiwa matibabu ya hili tatizo lake la kansa kwenye mguu wake. So naombeni ndugu zangu, tuungane kwa pamoja tuweze kumsaidia huyu mama apate matibabu na ikiwezekana arudi nyumbani kwake akiwa mzima kabisa. Mama, habari za sasa hivi?
Salama.
Sasa pole, nadhani si salama.
Asante baba.
Pole mama.
Asante sana.
Nataka nifahamu kabla ya yote, huu mwili nao kuona nao ndio mwili wako wa asili ama umevimba?
Hapana, umevimba. Maana ugonjwa umenianza mwaka wa 4 sasa.
Huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4 ulianza kuvunjika. Baadaye ikaja kaota hivi viupele vilivyoko hapa. Nimehangaika mahospitali, Mount Meru, KCMC, ndio ikabidi nijitahidi nije huku. Lakini mpaka kufika huku ni kanisa ilinichangia.
Sawa, tutazidi kuongea zaidi kwa zaidi, lakini kwa nataka nifahamu tu, kwa hiyo huu mwili tunaotazama sio wa kwako wa Nakuona kama mweupe hivi, una mashavu, yani maanake mwili wako mzuri na kila kitu.
Sio wa kwangu. Hapana, sio mwili wangu.
Kwa hiyo haya ni magonjwa, ni kuvimba.
Haya ni magonjwa, ni kuvimba. Ni kuvimba.
So kwa mtu yeyote ambaye anatazama hapa, usije ukamwona mama huyu amenenepa, unaona na mashavu, rangi yake nyeupe na kila kitu, ukajua huyu mama ana furaha. Hapana, huku ni kuvimba. Yani hili tatizo limemfanya amevimba kiwango ambacho ana ule unene wa maradhi, sio unene wa afya. Huyu hapa nataka nifahamu sasa, wewe ni mama umri gani labda?
Na miaka 47.
Na ni mama watoto wangapi?
Watano.
Umetokea Arusha sehemu gani?
Nimetokea Arusha Majengo.
Majengo.
Ndio.
Umekulia kule, maisha yako yote kule?
Ndio. Lakini mpaka kufika huku ni kanisa imenichangia nauli, maana nimeandikwa kuja Ocean Road, sasa uwezo ukakwama.
Sawa, usijali, kule tutaenda. Nataka nifahamu huku nyuma kwanza. Nataka nifahamu ili tatizo lako lilitokana na nini?
Ili tatizo lilitokana nikavunjika mguu, nilianguka kwenye shughuli zangu kipindi ya mvua Njiro.
Wapi huko?
Nikateleza mguu kavunjika. Nikawa nimeenda hospitali ya Mount Meru. Kuanzia siku hiyo mguu hujawahi kukaa vizuri. Nikaendelea kutibu lakini mguu ukawa unazidi kujaa.
Ulivyoenda hospitalini walikuambia umevunjika mara ngapi?
Nilivunjika mara moja mfupa huu wa kwenye joint pale kwenye kiungio wa mguu.
Chini kabisa.
Nikajitibu hapo nikaja nikaruhusiwa. Lakini mguu kaendelea kuuma, ukauma, mara ukaanza kuvimba.
Hiyo ndani ya muda gani ndio kaanza kuona unavimba?
Yaani ndani ya miezi kama 6 hivi kawa na uburuta ukawa umejaa, ukaanza kutoa malengelenge.
Kwani nani hospitalini pale walivyotazama so walikuta umevunjika toka kuwekea vitu ambavyo vitakufanya ukae sawa?
Ndio, walikuta tu ni kuvimba, ni kuvunjika tu.
Walikuwekea ogo pia? Walikwambia ile ogo itakaa kwa muda gani kwenye mguu wako?
Waliniambia itakaa miezi 2 niende nikachekiwe.
Baada ya miezi 2 ulienda kuchekiwa?
Nilienda kuchekiwa, lakini mguu kaendelea kuvimba.
Walivyocheki walisemaje?
Yaani nilivyoenda kupima mfupa nikamulika, akasema mfupa umeunga. Tatizo ni nini? Kuja tumulike mishipa ya damu. Nikamulikwa mishipa ya damu, kwa nini tatizo mguu unakuwa mweusi halafu inaota malengelenge? Wakamulika mishipa, wakakuta mishipa inapeleka damu vizuri. Basi baada ya hapo nikaenda nyumbani, wakanipa dawa, nikaendelea kumeza zile dawa. Mguu ukawa hali inazidi kuwa mbaya. Nikaja nikarudi tena Mount Meru. Ndio walivyorudi Mount Meru wakaniambia niende wapi? Wakaniandikia transfer kwenda KCMC. Sasa hali ikawa ngumu, maana tayari kazi zangu zote niliacha, nikawa naendelea tu kutibu mguu. Basi nikarudi nyumbani, nikakaa pale nyumbani. Baadaye majirani wakanichangia. Majirani wakaja wakanitoa ndani, wakanipeleka, wakanichangia hela, nikaenda KCMC. Nilipofika pale nikapimwa, wakachukua kinyama. Nilipochukuliwa kinyama ndo wakaniambia kwamba nirudi baada ya mwezi mmoja.
Nikarudi baada nikakaa kwanza, nikakosa tena nauli ya kurudia huko. Nikakaa ndani tena. Kanisa kaja kanichangia. Niende nikachukue majibu ya mguu kwamba nilikuwa tatizo nini, mguu nazidi kuvimba na kota ya majitu huku. Ndio nikafika pale nikaambiwa ni kansa. Ni kansa ya ngozi. Amemulika mfupa, hamna mfupa, haina Haina shida yoyote, ni mfupa ni haijashika bakteria.
Haina shida yoyote.
Kaniambia ni nini? Mfupa ya nini? Kansa ya ngozi. Nikaambiwa nirudi tena baada ya mwezi. Baada wakanipima, wakasema tu nije nyumbani tena nikae, nirudi tena mara ya pili. Nikawa nimekosa kuanzia mwezi wa 4.
Sasa?
Nikosa msaada kuanzia mwezi wa 4, niko ndani mpaka hivi juzi nikaja kuzidiwa tena. Nikaenda nikalazwa KCMC. Kansa ya 4.
Na ulikwambia nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili uweze kupona kwenye hili tatizo?
Wanasema mionzi, nije huko Ocean Road kwenye mionzi. Sasa uwezo ukawa mdogo.
Panda hadi sehemu gani?
Nimefika mpaka kwenye paja.
Juu kabisa.
Hapa hapa kwenye paja.
Sawa. Hamna shida. Kwa limevuka goti.
Imevuka goti. Kwa hiyo inapanda huku juu sasa.
Sawa. Pole sana.
Asante.
Na hauna msaada wowote.
Sina msaada, maana ningekuwa na msaada nisingekaa mpaka leo naumwa hivi.
Ulikuwa unajishughulisha na biashara gani?
Nilikuwa nauza hizi kuku za kisasa, naenda kufanya kazi nasambaza mahotelini.
Ambayo ilikuwa ni biashara yako mwenyewe.
Nilikuwa nasambazia, nilikuwa nafanya kibarua.
Ulikuwa umeajiriwa.
Nilikuwa nafanya kibarua tu.
Na unaishi peke yako ama na watoto wako?
Naishi na watoto.
Ni wadogo sana?
Hapana, wakubwa wakubwa lakini bado wadogo, maana wako bado shule wapo.
Wote. So manake safari ya kutokea kule mpaka kuja hapa ilikuwaje? Maana kwa tatizo hili afu kicheki mguu usiposafishwa siku nzima inakuwa changamoto, harufu inakuwa kali na kila kitu inakuwaje?
Nilipanda treni, niliteseka kwa kweli, maana hata mpaka damu ikawa imeganda kwenye mguu.
Okay.
Kwa hiyo nimefika kwa tabu sana, na hapa naumwa mbavu, shingo, kila mahali ile treni inapigiza. Lakini sikujua kuosha, nilitembea usiku kucha sijaosha. Mpaka nilipofika kwa ndugu yangu ndo nikaosha mguu.
Na uliufungaje fungaje ili watu wasisikie hata ile harufu na nini?
Nilifunga na kitambaa tu.
Na haikuwa bugdhi watu maana yake.
Hapana, hapana. Hata kama mabuku sasa nitafanyaje na naumwa?
Na ni kweli.
Maana inatoa harufu.
Ni mazingira gani magumu unaopitia katika kuhangaika na umu?
Mazingira ninayopitia ni magumu, maana nasikia maumivu makali sana.
Sehemu gani sana sana?
Mguu wote kuanzia chini ya unyayo mpaka huku juu. Nasikia maumivu makali mno.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Sasa umeshafika Dar es Salaam kama ambavyo ulikuwa unatamani. Na sasa hivi tuko hapa, maana yake tunaomba watu waweze kutusaidia ili uweze kwenda hospitali.
Sawa, nilikuwa naomba watu wanisaidie mwenye kuguswa na hili tatizo langu. Aweze kunisaidia Watanzania wenzangu. Niokoeni roho yangu jamani, nimekwama. Nimekwama, naomba mnisaidie mwenye chochote. Mungu atawabariki. Mungu atawagusa pale mlikotolea. Maana sina jinsi, sina uwezo wote. Kufika hadi hapa yenyewe ni Mungu amenifikisha.
Ongea tu, ongea tu mama, waambie.
Naomba mnisaidie Watanzania wenzangu popote mnakonisikia. Naumwa sana. Mungu atawawezesha, Mungu atawabariki mwenye chochote mwenye kugusa na hili tatizo langu. Mungu akawaguse.
Maana matumaini yako ni wao.
Nyie ndio mnaweza mkanisaidia. Tumaini langu liko kwenu. Nimekwama mpaka dakika hii. Ningekuwa na uwezo nisingeweza kufika mpaka saizi hii sehemu ya 4 hii kwenye hii kansa. Naomba mnisaidie niweze kufika hapo Ocean Road kwenye mionzi. Mungu atawabariki yule atakayeguswa kunichangia.
Pole sana.
Asante.
Jamani, watu wanasema ukisikia mtu mzima analia, yani ujue kuna jambo kubwa sana. Huyu ni mama mtu mzima. Anatakiwa kukutana na sababu kubwa kubwa sana za kumfanya kulia.
Na miongoni mwa sababu kubwa za kumfanya kulia ni hili tatizo lake ambalo nalitazama hapa. Ni kansa stage ya 4 ambayo imetoka kuanzia chini ya unyayo wake mpaka pajani. Anahitaji msaada wa haraka sana kwenda kufanyiwa mionzi, na akipigwa mionzi huu mguu utanywea, utashuka kabisa, kidonda kinamwaga maji sana, na uhakika akishafanyiwa hayo matibabu kidonda kitastop kumwaga maji na huduma itaanza ya haraka sana kufanya hatua zinginewe. Anaomba msaada, amezidiwa, amekwama, hana matumaini. Matumaini yake ni sisi tunayemtazama. Ninaomba tuungane kwa pamoja, sio watu wa wapi na wapi, iwe Mtanzania sio Mtanzania. Mimi naamini tunaangaliwa na nchi nyingi tofauti tofauti, zaidi ya nchi 17 mpaka 20. Kwa hiyo kuna watu wa Kenya, kuna watu wa Marekani, watu wa Australia, watu wa nchi tofauti tofauti, Canada na sehemu zingineyo. Naombeni tumtazame huyu mama kwa jicho la tatu, tumsaidie, tumpe kile ambacho anastahiki. Lengo langu mimi ni tuweze kumpeleka hospitalini na tuende tukaibadilishe historia ya maisha yake. Amekaa miaka 4 akiteseka na hili tatizo la kansa, na sasa limefikia kiwango ambacho ni mapito makubwa sana, na bahati mbaya hana sapoti, sapoti yake ni ndogo sana, na amekuja huku kwa sababu tu ya kimsaada. Imagine, na amekuja hata kwa mtu ambaye amekuja kumtembelea hapa ambapo anakaa ni wa kiume, ni ndugu yake, lakini huyo mtu pia anamlaza sebuleni kwa sababu hata huyo mtu mazingira yake yamebana kidogo. Kwa hiyo uwezo hata kusema kwamba akae chumba kile, mwingine akae huku, mwingine kule, hakuna, lakini imebidi aje tu kwa sababu ana shida, anahitaji msaada, hana option. Tumaini lake ni sisi hapa tunayemtazama. So na kuomba changia chochote ulichokuwa nacho kwa namba ambayo imewekwa hapo katikati. Ukichangia utakuwa umerahisisha huyu kuweza kutibiwa. Sawa mama, mimi naamini watu watachangia, watu watatusaidia na hakika utaenda hospitalini. Si ndio eh?
Ndio, nashukuru.
ATM.
Nitashukuru tu.
Yes. Na naamini itaenda kuwa tu story. Yaani nilitesekaga miaka 4 nikatibiwaga hii kansa ikapita.
Amina.
Itabakiaga kumbukumbu tu, usikate tamaa.
Sikati.
Kuna namna yoyote ulishakata tamaa?
Hapana.
Ushai kuhofia chochote?
Hapana. Nahisi napona tu.
Unaamini unapona?
Naamini napona maana Mungu yuko amenipigania mpaka leo.
Kweli kabisa. Haya, sawa. Mtazamaji, changia chochote kwenye namba ambayo imewekwa hapo katikati kwa ajili ya kuweza kumsaidia huyu mama tuweze kumpeleka hospitalini. So tukifanya haraka haraka, maana yake utaturahisisha sisi tuweze kumfata apeleke hospitalini na akafanyiwe matibabu na kila kitu mtakiona hapa pa Maximum TV. Na labda tu niseme kitu kimoja, tutahakikisha tunaanza leo hii na siku zote mpaka atakapopona, ndio tutakuwa mwisho wetu wa sisi kuendelea kumpambania. Maanake tunachohitaji ni apone kwa namna yeyote, aondokane na hii kansa. Kansa inazidi kutembea sasa hivi kwa kwenye paja. Kwa hiyo kwa namna yoyote tunataka atoke kwenye hili tatizo, tumuokolee nafsi yake, kwa sababu kuna kauli ambayo ameongea, amesema kwamba naombeni muiokoe nafsi yangu. Naona kabisa kwamba hili tatizo lazidi kupanda juu ya mguu na linazidi kumpa hofu kabisa. Kwa hiyo naombeni tuungane kwa pamoja na Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.